Ili wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Yes, hii ndio sehemu pekee ambayo inakupa wewe nafasi ya kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea ama kitu gani ambacho kina trend kwa hapa nyumbani, na ni Danny Dee TV peke yake. Sasa cha kufanya hii ni kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kupitia YouTube channel yetu, lakini kwa wale ambao bado hawajajiunga na sisi, unasubiri nini? Jiunge na sisi, bonyeza alama ya subscribe kupitia kwenye channel yetu, na baada ya hapo na kuhakikishia utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa ama utakuwa mtu wa kwanza kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea ndani bila kusahau nje ya Bongo. As usual, mimi ni Johnny Martin, nite certified hustler aka Real Boy Ever. Big story bado mjini kuna sumbua, na and of course najua kuna watu inawezekana wanaona gere, lakini maisha lazima yaweze kuendelea na vitu vingine lazima viweze kufanyika. Big story ni kuhusiana na penzi jipya la superstar ambaye kwa sasa hivi ameteka kwenye game ya muziki wa kizazi kipya na amewateka vijana wengi sana. Namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye muziki. Lakini pia mbali na yeye kufanya vizuri kwenye muziki, amekuwa ni mtu ambaye story huwa haziishi, yani habari huwa hazikauki kutokea kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Yani haiwezi kapita siku hajafanya jambo, ama haiwezi kapita siku halijatokea jambo lolote ambalo litakuwa linamhusu. Sasa kwa hivi karibuni anaonekana akitrend sana na mpenzi wake mpya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha, mwanadada ambaye ana asili ya nchini Kenya, ambaye kwa sasa hivi wanaonekana wako in love na mapenzi of course yamekolea sana kati ya wawili hao. Mapenzi yamekolea sana kati ya wawili hao mpaka wamefikia hatua za juu sana kuweza kupelekana nyumbani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ndoa inafungwa. Kwenye moja kati ya interview ambayo Diamond Platnumz alikuwa akieleza ni lini ama ni kipindi gani ambacho atafunga harusi, amesema kwamba muda wote, inawezekana huu mwaka ukaisha ama usiishe. Kwa hiyo tusubiri tuone, inawezekana kabla huu mwaka hujaisha akaweka ndani mwanadada ama akamuoa mwanadada Tanasha na akafunga naye harusi, na mama Dangote atakuwa amefurahi ama atafurahi zaidi, kwa sababu ndo kitu ambacho amekuwa akikiomba kila siku. Sasa mbali na yeye kufanya vizuri ama mbali na yeye kujiachia na warembo wengi sana, na and of course ni superstar, na anasema yeye mwenyewe kabisa kwamba watoto wazuri hawezi kuwakosa. Yani hajawahi kumpata mtoto mzuri alafu akamkosa, hajawahi kumtaka mtoto mzuri yeyote na akamkosa ama akamchomolea. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao of course wana bahati sana ya kuwa na mabinti ambao wana sifa ama mabinti wazuri. Na kama ni mfuatiliaji mzuri ama ni shabiki mzuri wa Diamond Platnumz, utakuwa unaona vitu ambavyo vinaendelea kupitia kwenye peji zake za Instagram ama kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii, ambako amekuwa akiposti sana kuhusiana na mwanadada Tanasha, ama amekuwa akiandika mara nyingi sana kuhusiana na mwanadada Tanasha na bata za hapa na pale. Kama unakumbuka, kuna video ilikuwa wanaonekana wako pande za Mtwara wakila bata, na akisema kwamba ile ndio sehemu nzuri ya kuweza kujituliza yeye pamoja na mpenzi wake. Lakini pia hivi karibuni weekend alikuwa nchini Kenya, and of course alikuwa na mwanadada Tanasha, maisha yakaendelea, show za hapa na pale, lakini pia mapenzi bado yanaendelea. Sasa kuna video ambayo ipo inatembea sasa hivi, kama hujakutana nayo basi inawezekana ukakutana nayo, ambayo inamuonyesha ama inawaonyesha wawili hao wakiwa katika mapenzi na wakipeana mahaba ya hapa na pale, wakiwa kwenye swimming pool kati ya Diamond pamoja na mwanadada Tanasha. Video hiyo ambayo bado haijasambaa na huenda ikija kusambaa, nafikiri kitakuja kimkuta ambacho kilimkuta mwanadada Wema Sepetu baada ya kusambaa kwa video ambazo zilikuwa zikimuonyesha yeye akiwa kwenye mahaba mazito na mmoja kati ya watu ambao alikuwa anaita yeye pia mume wake mtarajiwa. Sasa kwenye video hiyo wanaonekana Diamond pamoja na Tanasha wakipeana mahaba ya dhati wakiwa kwenye kagiza fulani hivi, lakini pia wakiwa kwenye maji, huku maisha mengine yakiendelea. Kama unakumbuka, yeye mwenyewe ameshawahi kusema kwamba siku zote yeye kazi na dawa, japokuwa kwenye moja kati ya wimbo ambao walifanya na Nay wa Mitego amechanwa sana na mtu mzima Nay wa Mitego, mle wimbo ambao unajulikana kama Muziki Gani, na naye anamwambia wanafanya muziki ili wapate mabinti ama ni vipi, na Diamond anamjibu kwamba muziki pamoja na mabinti vyote, kwa hiyo kazi na dawa vyote vinaenda. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwa vipi. Inawezekana kabisa huyu mwanadada akaja akaolewa na mtu mzima Diamond Platnumz kwa sababu ya maisha ambayo tunaona wanaishi sasa hivi, japokuwa ni kawaida sana kwa masuperstar kuendelea kuishi maisha kama haya na mambo mengine pia bado yanaendelea kusogea mbele. Sasa mbali na hivyo pia Diamond Platnumz bado ana ombi ama bado amekuwa akiomba sana kuhusiana na Baraza la Sanaa la Taifa, nazungumzia BASATA, kuweza kuiachia nyimbo ya Mwanza ambayo ilifungiwa tu mara baada ilipotoka. Naizungumzia nyimbo ya kwake Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Kwenye moja kati ya posti ambazo ameziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameposti video moja ambayo inaonyesha baadhi ya viongozi wakicheza wimbo huo mpya ambao ulikuwa umefungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Jamaa ameomba sana na anatamani sana, anasema kwamba amepata taarifa kuwa kwenye mechi ya soka dhidi ya Uganda viongozi wetu wameshinda, ushindi wao na ushindi wetu sote. Nawapongeza sana kwa shukrani pia kwa sapoti yenu kubwa ya juu ya kazi yetu, japo natamani siku moja mashabiki zetu pia wapate walau uhuru wa kuweza kuimba na kufurahia nasi wimbo huo pendwa kama ilivyo. Ukiangalia kwenye hiyo video anaonekana baadhi ya watu wakiucheza huo wimbo na wanasemekana kwamba ni viongozi ambao walikuwa wanacheza mechi dhidi ya Uganda. Lakini pia ukipitia kwenye comments, moja kati ya comments ambayo ameicomment mwanadada Jacqueline Wolper Stylish ameandika hivi: natamani kujua unapologea, alafu akamention at Diamond Platnumz, alafu akasema nimecheka sana boss. Hiyo ni moja kati ya posti ambazo zipo kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao jamaa amekuwa bado akiendelea kuiomba Baraza la Sanaa la Taifa kuweza kuachia huru wimbo huo na watu waendelee kuenjoy. Kwa kwanza kuweza kupata taarifa ama information kila ambapo zinakuwa zinatokea, na hii ni kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV. Na wewe ambaye kwa mara ya kwanza ndo unaanza kututazama ama unatufuatilia, na kushauri bonyeza alama ya subscribe na bonyeza alama ya kengele. Alafu baada ya hapo kila habari ambayo itakuwa inatokea basi utakuwa unapata notification ama utakuwa unapata taarifa kwamba tayari kupitia YouTube channel yetu tumeshaweka habari mpya ama kuna story mpya, na hapo basi utakuwa wa kwanza kuweza kuitazama ama kuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Kwenye Instagram pamoja na Twitter ni cheki, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA. Mungu akupi kama hataki.